Mwanangu, mkeo amefariki. Alikuwa anaongea na mteja na ghafla Dennis alipokea ujumbe mfupi kwenye simu yake. Kuangalia ulitoka kwa mama yake mzazi. Sauti ilimkauka na nguvu zilimuishia. Bila kujali, alijikuta ananyanyuka na kuanza kutembea tembea ofisini kwake huku akiwa hajitambui. Wafanyakazi wake wakamuuliza, "Bosi, vipi, kuna tatizo gani?" Lakini hakuwa na jibu la maana la kuwapa. Akili yake ilikumbuka maneno ambaye alimwambia mke wake asubuhi alipokuwa anaondoka. Mke wake alimwambia, "Mume wangu, sukari imeisha." Na kwa dharau alimjibu, "Sasa unaniambia mimi ili iweje? Kwani ni lazima unywe chai? Huko kwenu mlikuwa mnakunywa chai kila siku." Akakumbuka namna usiku uliopita alivyompiga makofi baada ya mboga kuungua alipochelewa kuiipua, kwani alikuwa anamnyonyesha mtoto wao wa mwisho ambaye yeye mwenyewe ndiye aliyemuita amnyonyeshe, kwani mtoto alikuwa analia sana. Alikumbuka siku mbili kabla mke wake alimwambia kuwa amechoka kupigwa na kunyanyaswa. Dennis kwa dharau akamjibu, "Kama umechoka basi niachie watoto wangu." Ameniachia wanangu. Alijikuta anaropoka na machozi alianza kumtoka. Alishindwa hata kutembea, hivyo alikaa chini kabisa sakafuni. Wafanyakazi wake walikuja na kumuuliza, ndipo aliwaambia kuwa mke wake amefariki. Wafanyakazi wake walimchukua mpaka kwenye gari na safari ya kurejea nyumbani ilianza. Walifika nyumbani, kila kitu kilikuwa kimya. Nyumba ilikuwa imefungwa na hakukuwa na mtu. Dennis alizidi kuchanganyikiwa zaidi asijue nini cha kufanya. Ndipo alipokumbuka kuwa mama yake alimwambia msiba upo nyumbani. Hivyo Dennis alidhani msiba upo nyumbani kwake. Safari nyingine ilianza. Dennis alikuwa mtu wa mawazo sana. Hayakuwa mawazo tu ya kufiwa, bali aliwaza ni namna gani ataweza kulea watoto yeye peke yake. Na aibu pia ilimkumba, maana pamoja na kumiliki kampuni kubwa, aliajiri watu zaidi ya 10, lakini alikuwa akimnyanyasa sana mke wake na kumfanya kama kinyago. Mbali na kumpiga, lakini alikuwa mhudumii vizuri. Dennis aliwaza atakuwa amefia kwa mama wakati ameenda kuomba hela matumizi, kwani mara nyingi alikuwa akimnyima pesa. Mama yake mzazi na Dennis ndiye aliyekuwa akimsaidia, na mara nyingi alimzuia mke wake asiondoke. Dennis na wafanyakazi wake walifika mpaka nyumbani kwa wazazi wa kina Dennis. Kweli kulikuwa kuna msiba. Maturubai yalishawekwa, watu walishaanza kujaa taratibu. Dennis alijitahidi kushuka kwenye gari na kuanza kutembea taratibu kuelekea ndani nyumbani. Watu walikuwa wakimsalimia na kumpa pole. Alipokea kwa aibu huku akiwaza ni kitu gani kiliwasukuma wazazi wake kufanya msiba pale nyumbani na nini kilikuwa kimesababisha mauti ya mke wake. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi Mwanangu Mkeo Amefariki. Msimulizi wako ni mimi Man Leonard.